Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni Yaliyojiri Ndani ya Mwili wa Kristo, kuanzia Jumapili ya tarehe 9 Juni hadi Jumamosi ya tarehe 15 Juni katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, familia ya Soteria, hadi kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, nikikuletea taarifa, masomo, nukuu na shuhuda za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lakini bado leo katika historia tutakuwa na historia juu ya wimbo wa Mariam, wimbo wake wa sifa kutoka katika kitabu cha Luka sura ya kwanza. Ni yapi basi ambayo Roho Mtakatifu amekuandalia siku ya leo? Kaa nami uweze kupata kujifunza yale yote ambayo Bwana amekuandalia siku ya leo. Msomaji wako ni mimi Mary Kokwe. Na tukianza moja kwa moja hadi Pete ya Muhuri Morogoro, tunayo nukuu hii inayosema: ninaposhiriki meza ya Bwana ninakubaliana na kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo na kukumbuka kwamba Mungu aliuvaa mwili kwa ajili yangu. Kutoka Pete ya Muhuri International Ministries Arusha, tunayo nukuu inayosema kupitia kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo tumerejeshwa katika asili yetu kama wana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, tuliopewa neema katika majira haya ya kusherehekea utajiri mkuu wa Mungu Baba kwa mwili wa Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu. Tunao shuhuda ambao shuhuda na shuhuda za Bwana ni urithi wetu pamoja na vizazi vyetu. Zaburi ya 119 111. Ushuhuda huo unasema: wazazi tunaposhindwa kuwafunulia watoto wetu umuhimu wa ratiba, tunaweza kuua vipawa ambavyo Mungu Baba amewekeza ndani yao. Nikiwa shule ya msingi nilikuwa ninapenda sana kucheza mpira wa miguu. Na sio tu kucheza bali nilikuwa nina ufundi sana wa mpira huu wa miguu, kiasi ambacho tangu darasa la tatu nilikuwa ni captain wa timu ya shule ya mpira wa miguu nikiwaongoza madarasa yote katika mchezo. Mwanzoni kipawa hiki hakikuniletea shida, kwani bado nilikuwa ninafanya vizuri darasani, nikiwa ninashika nafasi ya kwanza kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la sita. Nilipofika darasa la sita muhula wa kwanza, ndiyo changamoto ikaanza pale ambapo nilipoteza nafasi ya kwanza na kushika nafasi ya pili. Familia moja ambayo ilikuwa jirani yetu wakafika nyumbani kuambia wazazi wanipige marufuku kucheza mpira wa miguu kwa sababu nimeshaanza kufeli darasani. Hivyo ninatakiwa kuangalia masomo tu na niachane na mpira wa miguu. Tangu hapo furaha ya kucheza mpira wa miguu ilikata, na nilipochaguliwa kwenda sekondari ya Azania ndipo nikapoteza kabisa hamu ya kucheza mpira wa miguu na kupelekea kuwa mfuatiliaji wa mchezo huu, kwa sababu tabia ya kupenda kufuatilia mambo nilikuwa nayo tangu awali. Ninamtukuza Mungu Baba kwa ajili ya Roho wake wa neema, vipawa, ugunduzi na matendo ya kinabii anayotufunulia kwamba Kristo ndiyo Bwana wa vipawa tulivyo navyo, na vipawa hivi vipo kwa ajili ya kumtukuza Kristo ndani ya ufalme wa Mungu Baba. Anamalizia na kusema wazazi kuwaandalia watoto wetu ratiba ni muhimu. Huyu ni mwana wa Mungu, Pete ya Muhuri International Ministries, Haggai 2:23, Dar es Salaam, Tanzania. Tunayo nukuu nyingine inayosema Roho Mtakatifu ndiye hutufunulia kuwa kanuni ya kuzaa na kuijaza nchi ni kuzaa wana wanaofanana nasi, kama tulivyo ndivyo wana hawa wanatakiwa kuwa. Huyu ni mtume wa Kristo Wilbert Maridadi. Tunayo nukuu inayosema moyo uliojawa na shukrani mbele za Bwana hukaribisha yaliyo mazuri. Hii ni nukuu kutoka kwa Mama Moesha ndani ya taifa la Pete ya Muhuri. Tunayo nukuu nyingine kutoka kwa mwinjilisti George Macha moja kwa moja kutoka India. Anasema kilele cha habari njema ni Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani, na mema yote na baraka zote za uzao na maongezeko za heshima na Kutukuzwa, afya, ulinzi, ukuu, amani zote zina mzizi wake katika Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani. Mwana wa Mungu, Pete ya Muhuri, House of Printing, Publishing and Design wanaendelea kukukumbusha juu ya kuwewe kuwahi kupata nakala yako ya vitabu Maombi Ndani ya Ufalme wa Mungu, Kao la Raha cha Mtume Wilbert Robert Maridadi pamoja na My New Home House of Grace cha Mtume Patson Justin Munanka. Uweze kupata nakala yako ya vitabu hivi na pamoja na kitabu cha My Father's Blessings cha Mtume Venita Jafes kupitia bookshops mbalimbali nchini: House of Wisdom Bookshop NHC Posta Dar es Salaam, Kimahama Bookshop Arusha, Kase Bookshop Arusha. Mwokozi apewe sifa milele. Na sasa kutoka kurasa za mitandao ya kijamii ndani ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, mtandao wa Instagram, kutoka katika ukurasa wa Roho wa Neema na Madhabahu, Nabii Tumikiaeli Nasari, Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema, Roho wa Mungu katika madhabahu ya Mungu, wana wa Mungu hapa duniani. Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 16. Uhai wa madhabahu ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Wana wa Mungu duniani, kwa kuwa tuna Roho wa Mungu, tuna uzima wa Mungu. Ndiyo maana tunaponya na kuwapa wengine maisha au uhai. Yohana 20 mstari wa 23. Kila madhabahu ya Mungu aliye hai ina Roho wa Mungu. Luka 6 mstari wa 44. Kwa kuwa madhabahu ya Mungu ina Roho wa Mungu, inatoa uzima wa Mungu, uhai wa Mungu na maisha ya Mungu. Na sasa kutoka katika ukurasa wa Mchungaji Ernei Mbala na somo lake la Bwana ni ushuhuda wetu na kwa taifa lake, Zaburi ya 119 111. Ana ushuhuda huu ambao ameanza moja kwa moja na nukuu kutoka Mathayo 9:20 hadi 21 kwa tafsiri ya SUV. Anasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Hakika meza ya Bwana kwetu si kitu cha kufikirika wala masimulizi yasiyo na roho, bali kwetu ni roho, tena ni maisha. Ushuhuda huu ni wa mwana wa Mungu alivyoondokana na uraibu wa kushiriki meza ya Bwana. Tusome pamoja. Kwa kipindi kirefu niliwahi kusumbuka na uraibu wa kupenda sana soda. Ni kitu ambacho mwanzoni nilikichukulia kama ni hali ya kawaida, lakini kadiri siku zilivyosogea ndivyo nilivyofahamu kuwa si suala la kawaida. Hivyo, siku ambayo tulishiriki meza ya Bwana pamoja na wana wa Mungu wengine mnamo mwaka 2023, nilimwomba Bwana kuniponya na uraibu huu ambao pengine ungeniletea madhara makubwa ya kiafya siku za usoni. Ninamshukuru Bwana wetu Yesu Kristo, kwani mpaka kufikia mwezi wa 7 mwaka huu, mwaka 2024, ninatimiza mwaka mmoja pasipo kunywa soda kabisa. Kutoka kunywa angalau soda 3 kwa siku mpaka kumaliza mwaka bila kunywa soda kabisa. Hakika ni jambo ambalo linanifanya niseme ni wewe Bwana umetenda. Huyu ni mwana wa Mungu kutoka huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, Haggai 2:23, Dar es Salaam, Tanzania. Mwana wa Mungu, tunayo kampuni inayokwenda kwa jina la Royal Priest Cleaning Company. Kampuni hii inajihusisha na swala zima la usafi, usafi majumbani, usafi maofisini, usafi mahotelini, usafi katika mashule na hata vyuoni, pamoja na usafi wa makapeti, pamoja hata pia na utengenezaji wa bustani. Kwa huduma bora na za uhakika ya usafi, basi watafute na wasiliana nao Royal Priest Cleaning Company kwa namba za simu 0755869134 au 0655 00.
7703 au tembelea kurasa wa Instagram @royal_priest23. Sasa tukienda moja kwa moja hadi Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii. Siku ya leo tunao historia juu ya wimbo wa sifa wa Mariamu kutoka katika Luka 1 mstari wa 46 hadi 59. Wakati mtoto anazaliwa, mama anaimba. Wimbo wake umejawa furaha na uchungu, tumaini na hamu. Je, mtoto yuko sawa? Niko sawa? Je, tutapita maisha haya pamoja? Uliza daktari yeyote, mkunga yoyote, muuguzi yoyote, na watakuambia tukio muhimu la wakati huu wa kuzaa limejaa sauti nyingi, sauti za furaha, sauti za hofu, hata sauti za pongezi. Na hivyo kuzaliwa kwa mtoto huja na furaha kuu kwa mama baada ya kushika kichanga chake mikononi. Lakini ni jambo lingine pia kabisa kuimba wimbo wa sifa kabla ya mama kuzaa. Hivi ndivyo hasa ilivyotukia katika Luka sura ya kwanza. Mariamu anapomtembelea Elizabeti na kuimba wimbo wa imani miezi kadhaa kabla ya tukio la kuzaliwa kwa Yesu halijatukia. Mariamu anapoimba anafanya hivyo akiwa mwanamke mchanga mwenye mimba ya mtoto wa wazazi wenye kutiliwa shaka, anayeamini jambo ambalo lilipaswa kuonekana kuwa la ajabu au lisilowezekana. Lakini Mariamu anaamini, na Elizabeti akihisi mtoto ndani ya tumbo lake la uzazi akiruka kwa shangwe, anaelewa kwamba yale ambayo Mariamu amekuwa akisema muda wote huo ni kweli. Wimbo wa Mariamu pia unajulikana kama wimbo wa sifa. Umechukuliwa hasa kutoka katika wimbo wa Hana na nyingine kutoka katika maandiko Samueli wa kwanza 2:1 hadi 10. Hilo linaonyesha jinsi gani Mariamu alivyojifunza neno la Mungu na kulihifadhi moyoni mwake. Katika ulimwengu ambao ungetufanya tuweke imani yetu faraghani au tusidhihirishe imani yetu, naona kuwa inasadikisha kwamba Mariamu alichagua kutokuimba faraghani au kuficha. Elizabeti alishuhudia wimbo wa Mariamu, na sisi kupitia maandiko vile vile tunashuhudia imani yake nyenyekevu. Unaweza kujiuliza maswali. Je, naweza kusema sawa sawa kama alivyosema Mariamu? Je, ninatembea katika maisha yangu nikiimba nyimbo halisi za kitamathali za sifa kwa Mungu wangu kwa uaminifu wake na wengine kusikia? Au je, mimi hutembea huku na huku nikitumaini kwamba wengine wataona vipaji na vipawa vyangu na kunisifu? Tamani nafanya kama Mariamu alivyoamua kufanya. Bwana amekuwa mwema sana kwako. Kipindi ambacho duniani kulionekana na changamoto mbalimbali, magonjwa, mdororo wa uchumi, lakini kwako ilikuwa ni shwari na umeona uaminifu wa Bwana kwako. Ulipokuwa ukitembea kwenye njia yenye giza na upweke iliyodhamiria kuharibu ndoa yako, Mungu alikurudisha nyumbani. Ulipokuwa ukitafuta kazi katikati ya mdororo wa kiuchumi, kazi ilitokea. Bwana hakuacha kukuhudumia. Ulipokuwa huna mtoto na ulitamani sana kuwa mama, Mungu alikutendea muujiza huo wa kushika mtoto mchanga mikononi mwako. Mara kwa mara giza linapoingia, unapokuwa huna maarifa ya nini cha kufanya katika sehemu mbalimbali, yeye yupo pembeni yako akikuongoza na kukuweka karibu. Bwana hajakuacha. Katika tamaduni zetu kuna wimbi kubwa linalotaka kutuzamisha katika ubinafsi. Imba wimbo wa sifa, tangaza fadhili za Bwana, eleza moyo wako wazi kwa Bwana wako. Je, umemsikia Mariamu akiimba? Tunakuwa hai kweli tu tunapopeleka sifa zetu kwa Mungu Baba yetu. Moyo wa shukrani ni changamko la mwili. Moyo usiokuwa na shukrani ni sumu mwilini.
Michezo. Ijue michuano ya Euro. Michuano ya Umoja wa Mataifa ya Ulaya Euro ni michuano mikubwa kabisa inayokutanisha mataifa mbalimbali ya barani Ulaya na inayotazamwa na watu wengi zaidi duniani kote baada ya Kombe la Dunia. Pazia la michuano ya mwaka huu Euro 2024 limefunguliwa rasmi siku ya Ijumaa ya Juni 17 na wenyeji Ujerumani kumpa dozi ya nguvu timu ya taifa ya Scotland kwa goli 5-1 katika dimba la Allianz Arena jijini Munich. Fainali hizi zitafanyika kwa muda wa mwezi mmoja kwa mataifa 24 ya barani Ulaya yaliyowekwa katika makundi 6 yatakayotambiana kwa ubabe katika viwanja 10 mbalimbali nchini Ujerumani mpaka hapo tamati ya fainali hizi Julai 17 katika dimba la Olympiastadion. Michuano ya Euro ya mwaka huu Euro 2024 ni michuano ya 17 tangu kuanzishwa kwa michuano hii mnamo mwaka 1960 ilipofanyika kwa mara ya kwanza nchini Ufaransa. Michuano ya Euro ilikuwa ni wazo la Bwana Henri Delaunay aliyekuwa katibu wa shirikisho la soka Ufaransa, aliyeibuka na wazo hili kwa mara ya kwanza mwaka 1927 na kupokea sapoti ndogo iliyopelekea michuano hii kuto kuanza mapema mpaka mwaka 1960, miaka mitano baada ya kifo cha Bwana Henri Delaunay aliyefariki tarehe 9 Disemba mwaka 1955. Tuzo la kombe la Euro linalotolewa kwa bingwa wa michuano hii huitwa kwa jina lake Delaunay Cup, kumpa heshima na kuenzi mchango wake. Mwaka 1960 katika michuano hii ya kwanza kabisa ilianza kwa mfumo wa timu 4 kuingia katika fainali hizi zilizofanyika nchini Ufaransa kutoka kwenye mataifa 17 yaliyopitia mchujo, ambapo taji la ubingwa lilichukuliwa na Soviet Union ambayo kwa sasa inajulikana kama Urusi, walioichapa Yugoslavia bao 2-1 katika fainali iliyofanyika jijini Paris. Mnamo mwaka 1964 katika michuano iliyofanyika nchini Hispania, mataifa 29 yaliingia katika mchujo wa mtoano ili kupata timu 4 za kuingia katika fainali hizo, ambapo nchi ya Hispania ilifanikiwa kubakisha kombe nyumbani kwa kuwachapa mabingwa watetezi Soviet Union mabao 2-1 katika dimba la Santiago Bernabeu jijini Madrid. Michuano ya mwaka 1968 mataifa yaliongezeka na kufikia 31, lakini michuano hiyo inakumbukwa zaidi kwa tukio pekee la kihistoria kwa ushindi kuamuliwa kwa kurusha sarafu ya fedha, ambapo hiyo ilikuwa ni nusu fainali kati ya mwenyeji wa michuano hiyo Italia dhidi ya Soviet Union, na bahati kumwangukia mwenyeji Italia aliyekwenda kufanikiwa kubakisha kombe katika ardhi ya nyumbani kwa kumshinda Yugoslavia bao 2-0 katika fainali iliyorudiwa mara ya pili baada ya fainali ya kwanza kuisha kwa sare la bao 1-1. Michuano ya mwaka 1976 iliyofanyika Yugoslavia ilikuwa ndio michuano ya mwisho kwa mfumo wa timu kuingia kwa fainali hizi zilizofanyika Yugoslavia, lakini michuano hii imebeba alama kubwa kwa wapenzi wa soka walioshuhudia ubunifu wa upigaji penati ambao ni kiboko kwa magolikipa wengi mpaka sasa. Hiyo ilikuwa ni katika fainali iliyozikutanisha nchi za Czechoslovakia dhidi ya Ujerumani Magharibi waliokuwa moto kweli kweli kwa miaka hiyo, ambapo baada ya mchezaji Uli Hoeneß wa Ujerumani kukosa mkwaju wa penati wa mwisho Kwa upande wa Ujerumani, jukumu la penati ya mwisho ya kuipa ubingwa taifa la Czechoslovakia iliangukia kwa mtaalam Antonin Panenka aliyeupiga mkwaju huo kwa ufundi na ubunifu wa hali ya juu kwa kuinua kidogo katika mahali aliposimama, staili iliyopewa jina la Panenka mpaka leo hii. Michuano ya mwaka 1980 iliyofanyika nchini Italia ilikuwa michuano ya kwanza kuingia timu 8 katika mfumo wa magrupu mawili, ambapo vinara wa makundi walikutana kucheza fainali na washindi wawili wa makundi walikutana kumpata mshindi wa tatu, ambapo katika fainali Ujerumani Magharibi ilifanikiwa kushinda taji la pili la Ulaya kwa kuwachapa Ubelgiji 2-1 katika dimba la Stadio Olimpico jijini Roma. Michuano ya mwaka 1984, wenyeji Ufaransa walikuwa moto kweli kweli, wakiongozwa na Captain Michel Platini aliyefunga magoli 9 katika mechi 5 tu, ikiwemo goli la kwanza katika ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Hispania katika fainali. Katika michuano hiyo, hatua ya nusu fainali iliongezwa ambapo washindi wawili katika kila kikundi walikutana nusu fainali kabla ya washindi kukutana fainali. Waliomshuhudia Michel Platini wanakubaliana nami kwamba mchezaji huyu alikuwa mwamba kweli kweli. Michuano ya mwaka 1996 iliyofanyika nchini Uingereza ilishuhudia mataifa yakiongezeka na kufikia 16, ambapo mwaka huo ndipo jina la Euro na mwaka ilianza kutumika, yaani Euro 1966. Michuano hiyo ilikuwa na msisimko wa aina yake ambapo taifa jipya la Czech Republic lilipatikana baada ya kuvunjika kwa Czechoslovakia na kupata mataifa mawili pamoja na Slovakia. Kuwashangaza wengi kwa kuwatoa wababe Ureno na Ufaransa na kufanikiwa kutinga fainali dhidi ya Ujerumani, ambapo mwaka huu ilikuwa ni muunganiko wa Ujerumani Mashariki na Magharibi. Katika fainali hii tulishuhudia goli la kwanza la adhabu, golden goal, ilifungwa na Oliver Bierhoff dakika ya 5 ya muda wa dakika za nyongeza na kuwapa ushindi Ujerumani bao 2-1. Na hiyo ndio historia fupi ya Euro, lakini mpenzi mtazamaji, tutaendelea wiki ijayo na historia hii ya michuano ya Euro. Na sasa tukiangalia kibonzo, ili kuendelea kukuza lugha ya Kiswahili, je, wajua Kiswahili sanifu cha neno memory card? Memory card ni kifaa kitumikacho kwa ajili ya kutunza kumbukumbu mbalimbali kama nyimbo, vitabu, filamu na kadhalika. Hivyo neno memory card kwa Kiswahili sanifu ni kadi sakina. Neno memory card kwa lugha sanifu ya Kiswahili ni kadi sakina. Kibonzo hiki kimeletwa kwenu kwa hisani ya kampuni ya Ageless Company, kampuni inayojishughulisha na uuzaji wa urembo mbalimbali. Lakini pia wanapatikana mkoani Dodoma, barabara ya 6 mkabala na benki ya NMB. Kwa huduma za nguo za ndani, cheni, saa na accessories zote, wasiliana nao kwa namba ya simu 0738251218 au tembelea kurasa wa Instagram ageless_trends. Na sasa tukisoma maoni machache ambayo yalitufikia hapa katika kipindi kile kilichopita katika kipengele cha kibonzo ambapo tulitoa Kiswahili sanifu cha neno chipsi yenye maana vibanzi. Hivyo tunasoma maoni hayo na tukianza moja kwa moja na Wilbert Maridadi 6105 ameanza na emoji za kucheka kweli kweli akiwa na hadi kutoa na machozi. Anasema vibanzi, yaani jina hili hadi hamu ya kula vibanzi yenyewe imekata. Lakini pia Faraji Hamisi 2525 anasema wiki hii itabidi nile vibanzi kuku, akimalizia na emoji ya kucheka.
Basi hayo ni baadhi ya maoni yaliyotufikia katika kipindi kilichopita. Unaweza kuendelea kututumia maoni kupitia kibonzo cha wiki hii, lakini pia ni yapi ya kusema kuhusu historia hiyo ya Euro pamoja na historia ya wimbo wa Mariamu, lakini pia na ushuhuda ambayo yote yalisomwa ndani ya kipindi hiki cha Yaliyojiri. Huu ndio mwisho wa kipindi cha Yaliyojiri ndani ya Mwili wa Kristo. Kupata nakala yako ya jarida hili, basi wasiliana nasi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter at Pete Ya Muhuri International Ministries. Lakini pia unaweza kupata nakala yako moja kwa moja kwa kupitia namba ya WhatsApp, hivyo unaweza kuwasiliana nasi kwa namba za simu zilizoambatana na video hii. Tangaza biashara yako pamoja nasi, maana hakika tungependa kukua pamoja nawe. Basi unaweza kututafuta kupitia namba za simu zilizoambatana na video hii. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 asubuhi. Hivyo tukutane tena wiki ijayo. Kwa nami Mary Kopwe kama msomaji wako. Kwaheri.